Ziara hii ambayo tunafanya sasa hivi ni ziara ambayo ina follow up ziara nyingine niliyoifanya kama wiki 4 zilizopita, na nilikuwa nimetoa maagizo kwamba miradi hii ya serikali ya elimu na afya tuwe tumekabidhiwa by tarehe 15 ya mwezi huu. Kutokana na matukio ya hapa na pale nilishindwa kufika tarehe 15. Leo ni tarehe 21. Hizi ni siku 6 mbele ya pale tulipokubaliana. Nimekuja na miradi hii bado haijakamilika. Mheshimiwa Rais anatoa fedha. Inanisikitisha kwamba miradi hiyo ambayo ilikuwa imalizike tangu wakati huo katika mkoa wa Rukwa bado haijaisha. Sasa mimi namshukuru Mungu kwamba tumeamua tusinyosheane vidole, lakini tuongeze bidii, miradi ambayo haijaisha iishe, kwa sababu miradi ya Mama Samia inaendelea kuja, inaendelea kuja na fedha anatoa. Hatoi maagizo ya mradi wake bila kutoa hizi fedha. Sasa tunataka hii miradi ambayo ilikuwa imechelewa kwanza iishe, ili miradi mingine inapokuja sisi Rukwa pamoja na mikoa mingine tuwe tunaanza kwa pamoja. Pamekuwepo sababu za hapa na pale ambazo mimi naona sio za msingi. Oh, sijui utaratibu wa manunuzi, alafu watu saa nyingine wanabishana tu, hela zimeshafika. Kwa hiyo tuna matatizo katika mkoa huu, watu hela zikifika sijui wanaanza vikao vya siasa au sijui wanafikiri ni hela ya harusi. Hela ya miradi ya Mama Samia tumeshapata ushahidi kwamba kwa Mama Samia nchi yetu inajengwa, ndugu zangu. Sasa unapochelewa unamshika mama jezi, tunajishika wenyewe jezi. Sasa nimerudi kwenye hii miradi yote, tarehe tuliyokubaliana imepita siku 6, nimefika bado miradi hii haijakamilika, bado miradi hii haijakamilika. Leo ni tarehe 21, kufika mwisho wa mwezi ni siku 9. Nikiongeza wiki moja ya siku 6 mpaka tarehe 6 ni siku 15. Ni siku 15. Miradi yote ambayo haijaisha, hii miradi iwe imekabidhiwa, na iwe kama ni mradi wa shule huo umefikia kiwango cha kuweza kukidhi kusajiliwa, kwa sababu tuna wanafunzi wa shule zetu za msingi ambao wamejazana sana kuliko inavyotakiwa katika shule zingine za msingi, wanatakiwa wahamishwe.